Kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Rais Daktari John Pombe Magufuli yupo katika naam, hivi sasa yupo katika ziara akitokea Babati akielekea Manyara. Hebu tuelekee huko hivi sasa.
Berego oye! Ninafahamu mna changamoto nyingi. Miaka ya nyuma tatizo la hapa Berego lilikuwa ni barabara. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Tulianza kulipitia hili barabara likiwa na shida. Leo barabara ya lami ipo. Kuna tatizo tena ya barabara ya lami? Mlikuwa mnaniambia Magufuli, barabara ya lami tunataka. Leo barabara ya lami, magari yanapita, usafiri sio tatizo. Berego oye! Ninajua bado kuna tatizo la maji. Nasema uongo ndugu zangu? Hilo mniachie. Mumchague naibu waziri wangu yule Ashanti pamoja na mheshimiwa Majiji. Kwa hiyo unaongeza maji alafu unaongeza G mwishoni. Kwa hiyo Majiji ushughulikie maji. Majiji Majidi. Mimi nilifikiri Majiji, kumbe ni Majidi. Basi mniletee Majidi, mniletee na Ashanta aliyekuwa naibu waziri wa fedha. Mletee huyo wakina mama. Wakina mama wanaweza, mnajua. Lakini nafahamu mna ombi la kuanzisha kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Masawi na Bereko. Lakini pia mna haja ya kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme katika maeneo yenu. Umeme hautoshi. Lakini pia mna malalamiko dhidi ya unyanyasaji unaofanywa na maofisa wa TFS kwenye msitu wa Saranga ambao huwakamata na kuwatesa wanawake. Kwa nini wanawatesa wanawake? Hata wakienda kutafuta kuni tu kidogo mnateswa. Hili nalo mniachie. Hizi kero ndogo ndogo mimi nitazibeba kwa ajili ya wananchi wa Berego. Lakini mnahitaji vifaa vya tiba kwenye kituo cha afya kipya cha Berego. Berego oye! Ninawaomba ndugu zangu, kwa upole na kwa heshima kubwa, ninawaomba kura zenu tarehe 28. Wangapi watanipa ndugu zangu? Lakini pia mniletee Ashanti. Amekuwa naibu waziri wa fedha Tanzania nzima na ameamua kuja huku kwa sababu anataka kutatua matatizo ya wananchi wa huku. Wako wengine wanampiga vita, kwa nini alikuwa kule sasa amehamia huku? Tanzania ni ya watu na yeye ni mwenyeji wa huku. Ninaomba mniletee Ashanti, lakini mniletee Majidi ili sisi kwa utatu tuweze kutatua matatizo ya wananchi wa jimbo hili pamoja na wananchi wa hapa Berego. Wangapi watampa Majidi jamani? Wangapi watampa mgombea ubunge? Na wangapi watanipa na mimi? Ninawashukuru sana. Msije mkachanganya mkachagua watu wengine. Msije mkachagua vile vyama ambavyo vinatugawa. Msije mkachagua wale wa vyama wanaotukana kila mahali, hawajali hata wazee. Msichague wale wanaotaka kutugawanya. Sisi wote tunapendana, sisi wote ni ndugu, na Mungu alituumba kwa mfano wake. Sisi wote ni ndugu, ni uzao wa Ibrahimu. Nasema uongo ndugu zangu wa Berego? Tutunze amani yetu, tuitengeneze Berego, tuitengeneze nchi yetu, tuitengeneze Kondoa, tuitengeneze Babati. Tumeanza umeme huu tutausambaza kwenye vijiji vilivyobaki, maji tutaleta, hilo swala la shule tutalishughulikia, barabara yenyewe tumeshamaliza. Maendeleo ni changamoto. Nawashukuru sana kwa heshima hii, kwa upole.
Ninawaombeni kura kwa wana CCM wote. Barego oye! Mtanipa miaka 5? Hebu tupige mitano basi huko juu. 1, 2, 3, 4, 5. Na ngumi za wakina mama zina nguvu kubwa. Asanteni sana, ninawashukuru sana.
Naam, ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli akiongea na wakazi akiwa anatokea Babati kuelekea Dodoma, na hizo basi ni mfululizo wa kampeni. Kama unavyojua siku imesalia moja tu kuelekea zoezi la kupiga kura uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2020. Hii ni TBC1.